Zanzibar, ambapo Wakristo nchini wametakiwa kuacha kuitumia vibaya dhana ya Krismasi kwa kuamua kufanya vitendo viovu vinavyosababisha uvunjifu wa amani wakati wa kusherehekea siku tukufu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Waumini wengi hujaribu kujenga utamaduni wa kufanya vitendo vya kumwasi Mungu badala ya kuona umuhimu wa kutenda mema na kuleta upendo kwa jamaa na familia na hata taifa kwa ujumla. Taarifa ya Abdallah Pando inafafanua zaidi.
Akizungumza mara baada ya kumaliza ibada katika kanisa la Pentekosta RGC lililopo Welezo, wilaya ya Magharibi Unguja, Mchungaji Charles Kianga anasema wale wengi nchini hutenda makosa katika siku hii ya Krismasi, ambapo hutenda vitendo vinavyodhoofisha na kutia aibu kwa waumini wa Kristo, jambo ambalo husomeka vibaya kwa jamii nyingine.
Lakini sasa cha ajabu kinachotushangaza sasa hivi ni kwamba hii dhana imepotea. Watu hawafuatilii tena zana hii au hali hii. Watu tayari wameshaingia kwenye kusherehekea Krismasi kwa vitu vya ajabu ajabu.
Anasema siku hii ni ya kuzidisha ibada ili kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyofanya mtu siku zilizopita. Wakimalizia ibada yao ya siku ya Krismasi, baadhi ya waumini wa Kikristo wa kanisa la Pentekosta Welezo wanasema wanafurahia siku hiyo, na wao hawakuacha kuyaunga mkono maneno ya mchungaji wao kwa wale wanaojaribu kutumia vibaya siku ya Krismasi.
Ni vizuri ndugu mpendwa, usherekee Krismasi katika uwepo wa Bwana, sherekea katika kusherekea na wapendwa, sherekea katika ibada, kusherekea katika njia ya haki ambayo inampendeza Mungu.
Siku ya leo waisherekee kwa amani, bila kutafuta magomvi, bila kutafuta mambo ambayo hayana maana.
Ni vizuri mtu akaelewa kwamba Christmas si kutenda uovu, sio kwenda huku na huku kwa ajili ya kutenda dhambi.
Wakristo wa Zanzibar wanaungana na Wakristo wengine kote duniani kwa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo takriban zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.